Hello producers, once again kwa leo nimekuja na mbinu kadha wa kadha ambazo zitakusaidia bado katika uboreshaji wa biti zako. Sasa kwa mfano hapa nina melody hapa, ukahitaji hii melody labda ipungue spidi, isiwe inakimbia hivyo, lakini bila kuathiri tempo yako. Kwa mfano tempo ya speed ya biti langu ni 98, lakini ukawa unahitaji ipungue hii melody speed yake, lakini bila kubadilisha, bila kuathiri hii tempo. Sasa unachotakiwa kukifanya, utashikilia control, una highlight. Baada ya hapo kuna kaalama hapa, utatakiwa kuzivuta hizi nota zako zielekee upande wa kulia, ambapo utaishia katika pattern hii. Labda ukipiga melody yako utasikia hivi. Wakati huo ukiangalia katika tempo unakuta hakuna kilichobadilika, imebaki vile vile 98, lakini speed ya melody yako au ya chombo ambacho umekipiga ipo vile vile. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kwanza, lakini mimi nitairudisha hii melody katika hali yake kwa control Z, itarudi hivi. Haya, pointi ya pili, mbinu ya pili ambayo nitafundisha hapa ni namna ya kucheza na percussion zako. Sasa tufungue project mpya hapa, ambapo tutaanza labda tapiga, tutaanza na tutatafuta kick, labda hii, tafuta snare, tutapiga chap chap hapa, tempo tutaweka 100, lakini tutapiga 4 step. Kwa kuokoa muda labda snare hizi tutazirekodi. Baada ya hapo tutaongeza snare ya pili. Itaenda hivyo, labda tuongezee na tupige labda. Sasa kwa mfano unahitaji kufanya maboresho mengine labda kwenye hii snare katikati ulioipiga, kitu ambacho utahitaji kukifanya, utakuja labda haka kaalama ka kijani aka kana kushuka aka kalikuwa hapa. Utakachokifanya utahakikisha kamekuja labda hapa kwenye hii snare ambayo unataka uichezee au hii. Baada ya hapo utakuja unashikilia Control Shift, alafu ukiwa umeshikilia Control Shift kwenye keyboard yako utakwenda kwenye ile mishale inakuruhusu wewe kupeleka kulia au kushoto au juu au chini sample zako ambazo unaweza ukawa unachezesha hivi, labda tukachezesha hivi tap, alafu kasikiliza. Mara ya kwanza ngoma ilikuwa hivi, nikashikilia Control Shift nikapeleka kulia. Sasa hapa nairudisha kushoto kama ilivyokuwa mara ya kwanza, itakuwa hivi tap, itasikika hivi. Sasa unataka hizi zote kuzihamisha, hizi hapa, utashikilia Shift unapeleka kulia na hizi arrow zinazokuruhusu kupeleka kulia, kushoto, chini, juu, utagusa pap, zote automatically zitafanyaje? Zitasogea, ambapo ukisikiliza ngoma yako utaisikia inalia hivi. Haya, kama ni tomu hiyo nataka kuichezea, pia Control Shift utachezesha mpaka pale ambapo utakuta wewe pamekupendeza kucheza na utakuta loop yako imekaa sawa, ina bounce fresh na inaimba fresh, basi unaweza ukaachana napo. Lakini hiyo ndio mbinu ambayo mapro wengi wanatumia. Issue nyingine hiyo itakuwa ni mbinu ya nne, ya tatu kama sikosei. Inafahamika lakini huenda baadhi wakawa hawaifahamu. Kwa mfano umepiga snare yako hii hapa. Ngoja tutafute nyingine tupige katika mfumo wa kwa mfano hii hapa tukaipiga hivi. Sasa unahitaji labda hii hapa ikifika pige kwa kujirudia. Yeah. Utakachokifanya utaongezea labda tatu. Baada hapo highlight, unakuja hapa kwenye hii box hapa, unalitafuta neno chop chop, unaigusa hapa, itajitokeza hiyo hapa. Ngoja tufanye hivi. Mara ya kwanza ilikuwa hivi, lakini baada ya kuichop hii hapa, utaingia hapa, unakuja hapa, labda hapa. Na hii mara nyingi kwenye mabiti ya trap au Tutatumia nini kama sahau, tuone nyingine. Hii hapa inaitwa Claw Machine. Claw Machine ukifanya hivi yenyewe ina knob hii hapa ambayo inakuwezesha wewe kuchezea hii nota yako. Kwa mfano tukazungusha hivi, utakuta nani zako zinahama, au kabadilisha hapa. Mashine nyingine ambayo huwa wanaitumia inatumika katika kucheza na vitu kama hivi, unaweza ukaminya Control U, tayari imejifanyaje? Imejitop. Control U. Mashine nyingine unazo, sehemu nyingine unaweza ukaminya Control R. Zingua, lakini Control R maana yake inamaanisha una randomize, yani hii inatakiwa itatokea umechezesha katika namna tofauti tofauti. Tuone kama kuna kitu kingine ambacho naweza nikaelezea hapa kikawa msaada. Quantize. Au kaminya at R, at R. Yeah. Ukiminya at R itakuletea kitu kama hicho, lakini hii inakuhitaji inabadilisha kabisa. Sasa hii at R unaweza ukaitumia katika upande wa ku create melody, ambapo unaweza ukacheza na time na nini, ukapata kitu, ukajikuta umepata kitu kipi ambacho hukutegemea kukipata. Oh, nimezungumza sana leo, naomba niishie hapa, lakini sitochoka na sitokoma kukuletea mbinu mbalimbali ambazo zitakuwa ni msaada kwako katika ufanyaji wa kazi, katika utengenezaji wa beats. Kuna ombi la. Ila ombi kakaangu Blaza na wengine wote ambao mnasikiliza hizi kazi ambazo wanazifanya, juu ya kusubscribe, utaona wewe namna maarifa ambayo natoa ni yanafaa kuitoa hiyo subscribe. Kama utakuta yanakusaidia basi utatoa asante kwa kusubscribe, lakini kama naona huenda nimekupotezea MB zako, I'm sorry. Lakini vyote kwa vyote nadhani ni maarifa ambayo yanaweza kukusaidia mwisho wa siku ukasogea katika hatua moja ama nyingine. Na ushauri wangu kwa wale ambao wanaanza, unahitaji kukaza moyo, unahitaji kutokata tamaa, kufuatilia maarifa mbalimbali. Mwisho wa siku Ukafikia malengo ambayo wenzetu ameshayafikia. Baada ya hapo, niwatakie wakati mwema na Mungu awabariki sana. Asanteni.